Sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumepewa neema ya kusikiliza neno la Bwana. Sasa somo la siku ya leo linakwenda kwa jina la kipimo cha kimungu, kipimo cha kimungu, kipimo cha kimungu, kipimo cha kimungu. Kazi ya kipimo ni kuhakikisha kama kile kinachopimwa kiko sahihi au kiko katika level inayostahili au kiko katika mpango unaofaa. Sasa tunaposema kipimo cha kimungu, maana yake ni kwamba kipimo au kipimio ambacho Mungu anakitoa aidha kwa mtu au kwa kitu, kujaribu kuangalia kama huyu mtu yuko sahihi kwenye level fulani au kama hilo jambo liko sahihi katika level fulani. Hebu tuende kusoma kwanza kile kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari ule wa 25 ili tujenge msingi hapo. Biblia inasema kwamba kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Nitarudia, Mithali 10:25, Biblia inasema hivi: kisulisuli kikishapita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Sasa hapa nataka uangalie kwamba kisulisuli hapa kimekuja kama kipimo cha kumpima mwenye haki ni yupi. Ndio maana Biblia inasema kisulisuli kikishapita, asiye haki hayuko tena. Maana yake ni kwamba kuna ambaye alikuwa haki na ambaye alikuwa sio haki, wote walikuwa sehemu moja, wote walikuwa wameketi eneo moja au wamesimama eneo moja, lakini hukuweza kuwatambua yupi ni mwenye haki na yupi sio mwenye haki, ni mpaka kisulisuli kilipopita. Biblia inasema asiye haki hayuko tena. Maana yake ni kwamba kile kisulisuli baada ya kupita, mwenye haki ndiye ataendelea kusimama. Sasa ni sawasawa na ule mfano ambao Yesu Kristo aliutoa kwamba kulikuwa na nyumba mbili, moja ilijengwa kwenye udongo mzuri, naamini moja ilijengwa kwenye udongo, nyingine ilijengwa katika msingi mzuri. Sasa upepo ulipovuma, ile iliyojengwa kwenye udongo iliweza kuanguka, lakini iliyojengwa katika msingi haikuweza kuanguka. Sasa ndio hivyo hivyo, ni sawa na hili jambo analizungumzia hapa kwamba kisulisuli kilipopita yule mwenye haki akaanguka. Sasa hapa hatuzungumzii habari ya mwenye haki ile swala la kuokoka, ndiyo japo maana nyingine inaweza kuwa hiyo, lakini sasa hatuendi huko. Hapa tunapoenda ni katika mafanikio ambayo mwanadamu amekuwa akiyatafuta kila siku, kwamba kila siku watu wamekuwa wakikimbizana kutafuta elimu, kutafuta uchumi mzuri, kutafuta mafanikio ya kifedha, kutafuta mafanikio ya kielimu, kutafuta mafanikio ya kazi, mafanikio ya ndoa na mafanikio katika maeneo fulani fulani. Sasa unapokuwa kwenye hayo mafanikio au unapoanza kutembea kwenye hayo mafanikio, kumbuka kwamba hautaenda kwa mseleleko kama unavyofikiria. Kwa mfano, umeomba Mungu akupe kazi na umepata kazi. Hiyo kazi hautaifanya kwa mseleleko kama unavyodhania kwamba ni ndio umetoka kwa Mungu, sawa, lakini hapo katikati kuna kisulisuli ambacho kinaweza kikapita ili kikakupima kama bado unatembea na Mungu au umekwisha kumwacha Mungu. Kuna watu wakipata fedha, alipokuwa hana fedha akaomba Mungu ampe fedha, alipopata fedha akaacha habari ya wokovu. Sasa kisulisuli kikipita hapo, maana yake kinakuja kukujaribu kama bado unaendelea kuwa na Mungu au kama bado umekwisha kumwacha Mungu. Kuna watu wameomba Mungu awape biashara, Mungu amewapa biashara, lakini katika hiyo biashara kisulisuli kikapita. Naweza nikasema kisulisuli Siyo lengo la kuangamiza mwanadamu. Mungu anapoachilia kisulisuli kwenye maeneo fulani fulani ya maisha yako, hana lengo la kukuangamiza, ila ana lengo la kuthibitisha kama bado unaendelea kutembea na Mungu, au kama bado unaendelea kumtumainia Mungu, au kama bado unaendelea kumtegemea Mungu. Kisulisuli inaweza kikifananisha na ile swala la Ayubu, ambapo alikuwa mafanikio fulani fulani mazuri, kisulisuli kikapita kwenye mali zake, kisulisuli kikapita kwenye watoto wake, kisulisuli kikapita kwenye uchumi wake, kisulisuli kikapita katika maeneo fulani ya maisha yake, lakini Ayubu akataa bado na Mungu.